Ukitazama kikosi cha Simba ambacho kocha Fadlu Davids ameingia nacho hii leo, anataka kupata matokeo ya mapema kwa sababu kumuingiza kama mtu Kibu Dennis katoka kwenye majeruhi kamwamini, anaingia hivyo hivyo, lakini Chasambi alikuwa na performance bora sana katika mechi iliyopita, ushindi wa goli 3-0 pale uwanja wa KMC, umeona. Kwa hiyo tuende kuona kikosi kwa ujumla, kwa sababu watu wameona juu juu kikosi ambacho kimetoka. Goalkeeper ni Pinpin Camara, lakini pale center forward pamoja na msaidizi wake atakuwa Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, lakini kulia na kushoto atakuwa ni Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior. Katikati anamwamini Kagoma pamoja na Ngoma kutokana na uchezaji wao, mmoja akiwa na kaba, mmoja anakuwa anafanya penetration nzuri zaidi, na hiyo ndo kazi ambayo anaitumia kubwa sana. Hiyo ni kazi ambayo anaitumia kubwa sana kwa kiungo Fabrice Ngoma kwa kupiga pasi za mwisho, lakini ukiangalia kwa Yusuf Kagoma anamtumia sana katika eneo la ukabaji. Katika mechi kama hizi ambazo za duru la mwisho raundi ya pili, lazima uwe na uangalizi kwamba je, naenda kushambulia huku nyuma mambo yako vipi? Kwa hiyo ni swala ambalo analizingatia sana kocha Fadlu Davids, lakini kumekuwa kuna tatizo katika eneo la Simba. Wakishapata matokeo wanakuwa kama wanalizika goli mbili tatu, wanakuwa kama wanalizika kwa kushindwa kutafuta magoli mengi, na hii inaona kama ni hasara kwao kutokana na aina ya mpinzani wake ambaye anamnyemelea kwa karibu, namzungumzia mtani wake Yanga ambaye hataki utani katika michezo yake ambayo anacheza ikiwa ndani au ya nje. Akicheza michezo ya ndani anahakikisha anashinda goli 4 kwenda juu, goli 3 kwenda juu, ili mradi anajua kabisa mechi huenda ya tarehe 8 ikiweza kuamua yeye akakaa juu au asikae juu, au mechi yoyote inaweza ikaamua, aidha isiwe tarehe 8 au mechi yoyote huko mbele, kwamba inaweza ikaamua kwamba hapa ni nani anastahili kukaa juu na anaweza akachukua bingwa wa ligi kuu hii. Kwa hiyo kwa maeneo ya mbele John Charles Ahoua pamoja na Ateba pamoja na Kibu Dennis ambaye ameanza hii leo, wajitahidi ku create, wana create nafasi nyingi sana katika eneo la boksi, lakini umaliziaji umekuwa changamoto. Lakini kwa John Charles Ahoua changamoto yake anashindwa kupeleka pasi kwa wakati, ndio maana muda mwingine inakuwa changamoto katika timu yake kuiwekea matokeo mazuri zaidi na kuisababishia matokeo mazuri zaidi. Utakuta kuna mechi zaidi nyingi anafungua vizuri kabisa Leonel Ateba, lakini pasi inakuwa changamoto. Akipiga pasi anakuwa kama anailei, mtu anawahi, ana intercept, anachukua. Hili ndio tatizo lao kubwa sana. Lakini ukiwaangalia watani wake ni kweli wanakosa nafasi nyingi sana box to box, lakini ukiangalia aina ambayo wanavyoingia box to box wanajaribu alafu wanapiga kwa nguvu. Ndio timu ambayo inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi katika eneo la penalty area, ikifuatiwa na Simba ambao wametengeneza nafasi 38, lakini nafasi chache sana ndo zimekuwa magoli. Magoli 35 tu ndo yamekuwa magoli katika eneo la penalty area. Sio mbaya sana, lakini mwenzao yule ameingia ndani ya boksi mara 43 na ameshinda magoli 47. Kwa hiyo ukiangalia the difference unaona kabisa kocha Fadlu Davids ana haja ya kutengeneza kikosi chao hususan katika eneo la mbele. Wanaelekea katika hatua ngumu sana katika eneo la shirikisho ambao ni wakilishi pekee ambao wanawakilisha Tanzania. Kwa hiyo uta drop comment yako kwa kile kitu ambacho Fadlu Davids unamuona anabidi akifanyia marekebisho kwa ustadi na wa hali ya juu, hususani eneo hili la mbele katika kutumia nafasi angalau moja, kwa sababu wanaelekea hatua ngumu na nzito. Kama wanashindwa kukifanyia kazi katika ligi, basi sidhani kama huko mbele wanaweza wakafanikiwa kukifanyia kazi. E bwana, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa alama ya subscriber. Hii ni Top Zero TV. Drop your comment, lakini Tusupport kwa vile ambavyo wewe unavyoweza kuona. Instagram tunatumia top_zero TV, lakini Facebook tunatumia kama Triggerboy TZ. Kuna habari kemu kemu, usisahau na usipite katika habari hizi. Hichi ni kikosi cha Simba ambacho wametua mjini Ruangwa kupambana dhidi ya Namungo. Kumbuka kuna uvumi ambao unavuma sasa hivi, niweze kukuachia wewe mwenyewe uweze kujadili na kuacha komenti yako kwamba wamepeana mikono yeye kocha Fadlu Davids pamoja na Juma Mgunda, kwa sababu wao wote walishawahi kuwa makocha katika klabu hii ya Simba katika nyakati tofauti tofauti, na akaamua Mgunda kutimkia Ruangwa huku Namungo. Je, itakuwaje jioni ya leo? Mambo yatakuwaje? Simba ataondoka na alama au atazibakiza Ruangwa? Ni swala la kusubiri na kuona. Bwana, usisahau kusubscribe na kusapoti kwa kadiri ambavyo unavyoweza.